Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha tukaufunga mwezi wa Ramadhani mpaka tukaumaliza tukiwa salama na hai, tukiwa na amani na uzima. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali ibada zetu zote. Tukiwa tupo katika masiku haya ya Idi, jambo la kwanza tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao walikula Idi jana na ambao wamekula Idi leo, wote kwa pamoja Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kwa nia zao njema, awalipe Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhana zao nzuri za kutaka kulifanya jambo ambalo ni la sawa. Ndugu zangu, napenda tukumbushane kuhusu mambo machache kuhusiana na wakati huu wa Idi. Jambo la kwanza, tunapaswa kufahamu ya kwamba katika kipindi hiki cha masiku ya Idi, huu ni wakati wa kumkumbuka sana Allah subhanahu wa ta'ala, ni wakati wa kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametupa uhai, akatupa afya, akatujalia tukaifanya ibada yetu na tukaimaliza katika hali za amani na usalama na tukiwa tuko hai na uzima. Kwa hivyo mara kwa mara katika kipindi hiki cha sherehe zetu zaidi tukumbuke kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumtaje Allah kwa wingi sana na kumshukuru. Hivi ndivyo maelekezo ya Uislamu wetu. Lakini jambo la pili, tujiepushe na israfu. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda waja wake wale vizuri, wanywe vizuri, wavae vizuri na washerehekee sherehe zaidi, kwani hii ni Idi za Uislamu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anataka watu wasifanye israfu, kwani israfu ni haramu, kama alivyotuambia mwenyewe, wakulu washrabu wala tusrifu, na kuleni na kunyweni, lakini msifanye israfu, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala la yuhibbul musrifin, Allah hawapendi watu wanaofanya israfu. Tuleni kwa vipimo, tunyweni kwa vipimo, tuvaeni kwa vipimo, tusipitilize mipaka, tusifanye israfu, kwani Uislamu haukubaliani na israfu. Lakini pia napenda kukumbusha wanaume wenzangu pamoja na kuikumbusha nafsi yangu, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ni wasimamizi juu ya wanawake. Hii kipindi cha Idi ni kipindi ambacho watu wengi sana wanajisahau, wake zao, watoto wao, ndugu zao, wanatoka katika majumba na mavazi ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, wanatoka katika majumba kwenda katika maeneo ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, wanatoka katika majumba wanafanya mambo ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanaharibu ibada zao za Ramadhani yote, wanakuja kuziharibu katika kipindi hiki cha Eid. Tuchukue tahadhari kwa hili na tujue kila mmoja ni masuaulia wa mambo haya, kama alivyotusema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ni mchungaji na kila mchungaji ataulizwa kwa kile anachokichunga. Kwa hiyo kila mmoja amwangalie mwenzake na amwelekeze mwenzake na amuulize mwenzake, ikiwa ni baba, ikiwa ni kaka, ikiwa ni mama, ikiwa ni ndugu, ikiwa ni mzazi, ahakikishe kwamba anaifuatilia familia yake, anajua watu katika kipindi hiki cha Eid hawaendi katika sehemu mbaya, hawafanyi mambo ambayo yanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio Uislamu. Uislamu unaturuhusu sisi tule vizuri, tuvae vizuri, tusherehekee, lakini katika misingi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia, na si katika misingi ambayo itakuwa tunafanya vitu vibaya. Lakini yatakiwa tufahamu ya kwamba katika kipindi chote cha Ramadhani yapo malengo yaliyotupelekea sisi kuifunga Ramadhani, nayo ni kuzipeleka nyoyo zetu katika takwa, kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tattakun, ili mupate kumcha Allah. Sasa tujiulize kwamba je, tumefunga na Ramadhani yetu imetupeleka katika takwa? Majibu tutapata kuanzia hii Idi. Kila mmoja ajipime baada ya kumalizika Ramadhani, baada ya kuingia Idi na anapokwenda ni mambo gani anayafanya. Ukijiona utaingia tayari katika kufanya mambo mabaya, jua Ramadhani yako haikukuongoza chochote wala haikukufaa chochote wala huna Ramadhani uliofunga, bali ulikaa na njaa. Lakini ukiona moyo wako bado umekaa katika takwa, bado unamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, bado unaendeleza mambo mema uliyokuwa ukiyafanya Ramadhani na unajiepusha na mabaya ambayo ulikuwa umejikataza katika Ramadhani, hapo pata jawabu ya kwamba Ramadhani yako ilikuwa ni nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala aliikubali. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala Azikubali ibada zetu na azitie nyoyo zetu katika takwa na atuendelezee yote mazuri tuliyokuwa tukiyafanya na mabaya tuliyoyaacha. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.